Mimi niliwaeleza kwa mambo ya matibabu. Number 3, nikawaambia mambo ya matibabu, hatutaki Kenya ambayo iko na tofauti, ati kwa sababu mtu hana pesa, hana kazi, hana uwezo, hawezi kupata matibabu. Nikasema hapana, tutabadilisha na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya, kwa sababu imefanyika katika nchi zingine, mbona Kenya isifanyike? Leo ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wachache, watu milioni 8 peke yao walikuwa ndani ya NHIF. Leo kwa SHA tuko na wananchi milioni 32. Na sikizeni, sio wananchi peke yao wamejiandikisha ndani. Pesa ambayo tumelipa kwa hospitali zetu ni shilingi bilioni 170 in all our hospitals. Ile hazina ya zamani ya NHIF ilikuwa inalipa every year shilingi bilioni 28. Today, na tumesema pale level 2, level 3, level 4, level 5 watu wote wajiandikishe. Kwa hii mkutano nataka nijue, nyinyi kwanza mmejiandikisha kwa SHA ama mmeangalia tu hivi? Mmejiandikisha? Kabisa? Hebu nione wale wamejiandikisha. Mimi naona mko chonjo. Hapo. Leo ukweli ni kwamba ukienda kila kijiji utakuta mtu anasema ule mama fulani amelipiwa na SHA, ule mzee fulani alilipiwa na SHA.
Mulembe FM, omwoyo kwa Baluhya.